Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Mnaendelea kufuatilia na kujifunza masomo ndani ya channel hii. Ikiwa huja subscribe na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Leo nimewaletea dawa tatu mujarab, zenye nguvu ya kufungua mwili na kutoa uchawi haraka. Leo nimewaletea dawa tatu mujarab za kufungua vifungo vyote katika mwili, kutoa nuksi, mabalaa na kutoa uchawi haraka. Watu wanateswa na uchawi, watu wanahangaika na uchawi. Unajikuta mtu anafanya majambo yake, anapangilia mipango yake, lakini mipango yake inakuwa haiendi, mipango yake inakuwa ni yenye kuvurugika. Kila analolifanya kwake linakuwa ni zito. Mtu anapata shida, anapata shida kwelikweli, mtihani imekuwa mingi, pesa imekuwa mtihani kwake, imekuwa mtu wa kulia, mtu wa shida kwelikweli, mtu wa kukosa amani, mtu wa kukosa raha, furaha imekosekana, kazi haiendi, kazi yake haziendi. Mwingine ana nuksi, mabalaa, kipato kimeingia nuksi, kipato kimekuwa kigumu kwake, mitihani huku na kule, mahusiano yamekuwa shida kwake. Sasa ikiwa wewe unasumbuliwa na uchawi ndani ya mwili, mwili wako umeathirika na uchawi, unasikia vitu vinatembea tembea ndani ya mwili, unaamka asubuhi mwili unauma, ndoto usiku hazieleweki, ni mtu ambaye kila unalolifanya kwako linashindikana. Unafanya biashara, biashara inakuwa, afu biashara mwisho wa siku inarudi chini. Kila unalifanya kwako limekuwa shida, kila unalifanya kwako ni mtihani. Hakuna mafanikio kwako, hakuna unachofanikiwa wewe. Kila unachokipata kwako basi kinaisha, hakuna maendeleo kwako. Sasa nimekuletea dawa hizi tatu mujarab sana. Wewe ambaye unasumbuliwa na shida aina yoyote, nyumba imekuwa moto kweli kweli, nyumba ya moto kweli kweli, maelewano ndani ya mji hakuna, kwa sababu kuna uchawi ndani ya mji. Mji umekuwa na maneno, na siku zote mji ukishakuwa na kelele ndani ya nyumba, baba na mama wakiwa haelewani, mume na mke hawaelewani, basi hata kipato kinakuwa kigumu. Hiyo siri nikupe. Amani katika nyumba ikikosekana, maelewano katika nyumba yakikosekana, hata kipato katika nyumba hiyo kigumu. We chunguza tu, angalia, au we mwenyewe ambaye unanifuatilia jichunguze, angalia maelewano katika nyumba yako yapo. Kama maelewano hayapo kabisa, hakuna amani. Huyu anasema hiki, kwa na huyu analipuka na hiki, mwisho wa siku ugomvi kila siku, nyumba hiyo basi hata riski ni mtihani. Watu wanaroga mpaka katika mji, mji unakuwa na uchawi. Basi unajikuta mtu akirudi kama ni mume ndani ya mji, basi anakosa amani, anahisi kama kuna moto, anatamani atoke. Anapokuwa nje basi anapata furaha, lakini anapokuwa nyumbani kwake hakuna amani na furaha, nyumba ina moto. Sasa nimekuletea dawa hizi mujarab sana kuondosha kiza, kuondosha giza katika nyumba, kuondosha, kufungua nyumba, kufungua majambo yote, kufungua kuna kutoa uchawi aina yoyote, iwe ni katika mji, iwe ni katika biashara, au iwe ni katika mwili wako. Hebu chukua hizo dawa tatu mujarabu nimekuletea Dr. Sebuse. Nimekuletea hapo hapo kuna kibiriti upele. Hiki unachokiona ni kibiriti upele. Hiki ni kibiriti upele. Hii ni hatiti, huu ni msaka uchawi. Changanya dawa zako hizo zote. Changanya dawa zako hizo zote tatu. Basi hakikisha unaoga maji moto asubuhi na jioni, maji moto asubuhi na jioni. Ikiwa nyumba yako imekosa amani, imekosa kelele, basi chukua mchanganyiko wa dawa hizo, changanya na maji, mwaga mwaga katika nyumba yako, basi utakimbiza uchawi. Hata kama mapaka mapaka usiku yanalia au kuhisi vitu vinatembea tembea katika mji, basi tumia kuchoma dawa hizi, lakini pia tumia kumwaga mwaga katika nyumba yako na kuzunguka katika mji wako. Ikiwa kuna uchawi au kuna wachawi katika mji huo, au kuna vitu vimezikwa vya kichawi, maanake kuna uchawi wa kuzika vitu. Unakuta kuna vitu vinazikwa katika mji huo, basi mji unakuwa na shida, mji unakuwa na kiza, mji unakosa nuru. Mji ukikosa nuru, hata riski na maendeleo katika mji huo hakuna. Basi hebu mwaga mwaga vitu katika hizi dawa ambazo umechanganya, mwaga mwaga katika mji wako, kuzunguka mji wako, basi kama kuna uchawi basi utakimbia. Ikiwa wewe mwenyewe mwili wako umeathirika na uchawi, basi tumia kuoga dawa hizo, oga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa sana. Ikiwa biashara yako imefungwa, basi changanya dawa hizo, tumia kumwaga mwaga katika biashara yako. Wallahi Nakwambia utakuja kunikumbuka. Ni dawa ambazo watu wanaweza wakaziona ni za kawaida sana, lakini hizi dawa ni dawa mujarabu sana. Dawa hizi zinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukienda ukiulizia dawa hizi msaka uchawi, halititi na kibiriti upele utazipata. Naitwa Dr. Sibuse, mtaalamu wa tiba asili, napatikana Nzega ya Tanzania, Tabora. Ikiwa una shida yoyote basi nipigie simu kwa namba zangu 0763314206, 0765840681 ama WhatsApp kwa namba yangu 0657929022, na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza mambo mengi. Waza, salamu alaykum.